Mimi sio mwanasiasa, mimi ni askari. Na nitakapoenda kuongea mambo, nitayaongea kama askari anavyoongea, wala si kama mwanasiasa. Hayo sio maneno ya Isaya Benson Mwakilembe, bali ni maneno ya mtaalam Ibrahim Traore, captain huyu askari ya wafande mwenye cheo cha ukapteni. Mwanaukuu Mwafrika, karibu tena hapa. Tunakuwa tunaangalia mambo mbalimbali, hasa hasa kuhusiana na Afrika yetu hii ambayo kila kukicha kumekuwa na mbwembwe mbalimbali, kwa sababu wakoloni hawataki tuwe huru, wakoloni wanataka waendelee kututawala. Ndio maana tumeingia kwenye ukoloni mambo leo. Sasa kwa kauli hii ni Ibrahim Traore ameiongea ya kusema yeye sio mwanasiasa, yeye ni askari na mambo lazima ayaweke sawa sawia katika kuongea. Na hii alikuwa anaongea na baraza la mawaziri nchini Burkina Faso, na wakati anaongea nao ndio alianza na hii kauli. Sasa Ibrahim Traore akasema kuwa mimi sio mwanasiasa, mimi ni askari. Kwa sababu kumbuka always, yani siasa ndizo zinazolishusha chini bara la Afrika. Nchi za bara la Afrika haziwezi kupiga hatua, haziwezi kuendelea, ni kwa sababu ya siasa. Siasa zinakuwa zinaingia kila mahali ambapo matokeo yake basi tunakosa maendeleo mazuri au tunakosa huduma nzuri kwa sababu ya siasa. Ndio maana Ibrahim Traore akasema yeye sio mwanasiasa, yeye ni askari na ataongea kama askari. Na kama unavyojua askari yeye waga ananyosha hivi kwa sababu wamefundishwa nidhamu ya hali ya juu sana. Ndio maana ya huyu mtaalamu Ibrahim Traore. Kwa katika mambo aliyoyaongea wakati anaongea na baraza la mawaziri nchini Burkina Faso, amewaambia mawaziri kuwa angalieni, nyinyi mnakula asubuhi, mnakula mchana, mnakula mlo wa jioni, nyinyi pamoja na familia zenu, na mnaenda kokote mnakotaka kwenda, lakini nendeni kule kwa wale watu wa chini, kaangalieni maisha wanayoishi wale watu ambao wamekonda kwa sababu ya njaa, lakini usalama pia, kwa sababu usalama wa Burkina Faso kama mnavyojua ndugu zanguni, makundi ya kigaidi yako hapo yakiwa yanasumbua sana huo ukanda huo. Kwa hiyo Ibrahim Traore ndo anapambana nayo sasa ili arudishe sasa amani, ili kuwe na stability ya pale katika taifa hili la Burkina Faso. Kwa hiyo ndicho alichokuwa nawaambia hawa mawaziri kuwa angalieni, jiangalieni maisha yenu na nitaongea. Ndio maana akasema, na hapa alikuwa na uso wa mbuzi. Yaani Ibrahim Traore mnayemfahamu sio ule uso mnaoujua ule mnaouelewa, lakini hapa alikuwa anaongea, unaona kabisa ni mtu anaongea with passion, anaongea na shauku kubwa ndani ya kuona kama ni mtu anayetaka Burkina Faso iweze kutoka hapo ilipo, kwa sababu amesema hii hatuna umoja. Ndio maana kuna daraja, watu wanaishi daraja la juu, kuna daraja la katikati na daraja la chini, lakini watu wa daraja la chini huwa hawajaliwi. Watu wa daraja la chini ndivyo hivyo, yani kila mtu apambane na hali yake. Hicho kitu ndicho amewaambia mawaziri kuwa tuna kazi ya kufanya, kwa sababu hawa watu wa chini lazima tuhakikishe usalama wao, tuhakikishe usalama wa chakula na tuhakikishe huduma ya kiafya inapatikana. Ndio maana mnakumbuka juzi hapa alinunua yale magari ambayo ni mobile clinics, kwa sababu ana mpango wa kujenga hospitali Burkina Faso nzima, lakini kabla hospitali hatujazijenga basi haya magari yaweze kufika katika hayo kwenye hivyo vijiji. Kwa hiyo ndio maana akasema tumeanza hapa tayari, lakini bado kuna vijiji vingine hatujavifikia. Kwa ninyi kama mawaziri mnatakiwa mlielewe hili swala na mlichukulie hili swala, kusiwe na matabaka, yani kuwa kuna high class, kuna middle class na lower class. Manake tabaka la juu, la kati na la chini. No, amesema wote tunahitaji tuje pamoja, tuijenge Burkina Faso kwa pamoja. Kusiwe na mtu anapata shida wakati huku mwingine anaishi kama malaika, mwingine anaishi kama shetani. Kwa hiyo hizi ni kauli ambazo Ibrahim Traore ameziongea. No wonder Ibrahim Traore kwa sasa ni rais wa Burkina Faso, lakini Ibrahim Traore amekataa kuchukua mshahara wa urais. Ibrahim Traore anachukua mshahara wa ukapteni ambao alikuwa analipwa akiwa yuko jeshini kwenye cheo chake cha ukapteni. Kwa mshahara huo ndio anaokula, lakini wa urais amekataa ili uende kwenye mambo mengine. Ndio maana unaona mfano kama taifa jirani la hapa wenzetu Kenya walipokuwa wanaandamana na nini, tumeona Rais William Ruto ameorodhesha baadhi ya vitu ambavyo amepunguza.
Mojawapo ikiwa ni matumizi kwenye ofisi ya rais, lakini ofisi ya mke wa rais na yenyewe amepunguza. Lakini ukiachilia mbali hiyo, pia alienda mbali zaidi na kupunguza pia mafao kwa marais wastaafu, kwa sababu wanakula hela ndefu sana marais wastaafu, hata kama wapo wengine hawapo, lakini bado wanaendelea kulipwa. Kwao akasema hivyo ataenda kupunguza. Ndio haya sasa Ibrahim TRAORE yeye amekuwa akidili nayo. Kumbuka huyu mwanajeshi amekuwa akidili nayo mambo haya, na ndio maana alipunguza mishahara ya wanasiasa kwa 30% ili hii mishahara iende kwanza ikaongeze mishahara ya wafanyakazi wengine ambao wana mishahara ya chini kama walimu, kama madaktari na sekta zingine. Ndio maana alipunguza hii. Na nakumbuka alikuwa ni waziri wa elimu kitu kama hicho, naye kwa kumuunga mkono Rais Ibrahim TRAORE, yeye alijipunguzia mshahara wake kwa 50% ili hii nyingine iende. Maana yake kama alikuwa anapokea milioni 10, akasema yeye atakuwa anachukua milioni 5. Na ukweli kuna faida gani? Yaani wewe mtu mmoja unajinufaisha na mabilioni ya fedha, ili hali wengine huku wanapata shida, ili hali wengine huku wanateseka. Kuna watu wanalala njaa wakati jambo hilo lingewezekanika kabisa. Ndiyo maana unaona Ibrahim TRAORE alipiga marufuku matumizi ya magari haya ambayo ni magari makubwa haya ma V8 haya. Amepiga marufuku na alisema sinta approve hiyo kununua au kuagiza hayo magari ambayo ni ma SUV ama V8 ambayo unakuta gari moja ni dola 200,000. Alikataa hiyo. Kwa nini? Alisema mwanasiasa yeyote anayetaka gari la namna hiyo aende akanunue kwa hela yake, sio hela ya serikali, kwa sababu hii hela ya serikali wataka tuipeleke tuhakikishe tumeleta umoja katika taifa la Burkina Faso, ili kwamba Burkina Faso iwe ni ya wote, isiwe ni ya mtu mmoja kuweza kuifurahia peke yake, wakati kuna watu wengine majority wanapata shida. Sasa hili ni somo kwa viongozi wa Afrika. Ni somo kubwa sana ambalo viongozi wote wa Afrika wanatakiwa wajifunze, kwa sababu unaweza ukakaa hapo kwenye kiti hicho cha urais, wewe unakula raha na watu waliokuzunguka, lakini hujali kuhusiana na watu walioko huku chini. Lakini sio kuwa hatuwezi, no, tunaweza, isipokuwa ni maamuzi tu. Na ndio maana unaona Ibrahim TRAORE alichokuwa anakiongea kuwa tunahitaji tuweke umoja kati ya watu wa Burkina Faso, na umoja huu hauwezi ukawekwa wakati wengine maisha yako chini, wengine wako juu sana, na hawa walioko chini automatic watawachukia mpaka viongozi wao, kwa sababu wataamini umasikini wao unasababishwa na viongozi wao. Ndicho alichokiongea Ibrahim TRAORE hiko. Kwa nini? Kwa sababu umoja lazima upatikane katika kuhakikisha kuwa wote tunaenda tuko sawa. Kuna jamii, amini, kuna huduma niseme, huduma za kijamii ambazo zikipatikana kwa haraka zaidi, zikapatikana kwa bei nafuu, basi unaona inawatengenezea watu imani na kiongozi wao. Ndio maana watu wa Burkina Faso hauwaambii lolote kuhusiana na Ibrahim TRAORE, kwa sababu yule ni mwamba, yuko kwa ajili ya kuwalinda watu wa chini. Ataenda kwa watu wanafagia barabara, ataenda kwa watu wao wakulima, ataenda kwa walimu, ataenda kwa wanafunzi kuwatia moyo, ataenda na hivi na hivi. Yani kwa ndio maana unaona watu wa Burkina Faso wanaona huyu ndio rais wetu. Ndio maana ilibidi sasa waandamane ili Ibrahim TRAORE miaka mingine mitano aendelee kuwa rais, kwa sababu yeye ingebidi aachie mwezi wa 7, kwa sababu alichukua tarehe 20, amini, alichukua mwaka 2022 ndipo alipopindua serikali ya Henri Paul Sandaogo Damiba, akaingia serikali yake ya kijeshi ingekuwa ni ya miaka mitatu. Kwa 2022, 23, 24 mwezi wa 7 angetakiwa aachie utawala wa kiraia, lakini raia ndio waliandamana wakasema hatuhitaji demokrasia, tunataka huyu bwana aendelee. Ndicho hiki sasa nani Ibrahim TRAORE amesema huwezi ukaita demokrasia wakati kuna watu wanashindwa kuishi maisha yao kwa sababu ya kukosa usalama. Watu wanaishi kwenye mapango, wanaishi chini ya miti, alafu wanaondoka, kesho wanarudi tena waone je, ni nini kilichokuwa kimetokea usiku. Wanalala mapolini watu. Ndicho hicho Ibrahim TRAORE ameongea. Ni aina ya kiongozi huyu, ndio viongozi tunaowahitaji Afrika. Afrika bado iko chini, ukoloni umeivuruga Afrika, na viongozi wetu wa Afrika tunawaomba na wao pia vile vile wasiendeleze hayo manini ya wakoloni. Badala yake viongozi wetu watusaidie kumtoa mama Afrika huko aliko na kumpeleka mbele ili mama Afrika aweze kung'aa. Nakushukuru sana mwana Ukuu wa Mwafrika na IBM CHANNEL. Asante sana.